Bwana, tupo na Ibra Class, bondia wa masumu wa ngumi za kulipwa Tanzania, na hapa tuko Mahakama Kuu ya Tanzania. Tumekuja kusikiliza lile azimio ama kesi ya Mwamakula dhidi ya Azam, na safari hii Azam akiwa amekata rufaa kuangalia nini ambacho wanahitaji kibadilike kwenye maamuzi ya awali. Wewe umekuwa tangia asubuhi hapa Ibra, nini ambacho kimekusukuma kuwepo hapa na ni bondia pekee?
Kwanza kwa kifupi mimi yani kama ndio nilikuwa nasubiria wafungue mimi ndio niingie ndani. Kwa sababu kusema ukweli bwana, Azam ni TV ambayo imekuwa ikitupeleka sisi mbele, ikituonesha, ikikuza mchezo wa boxing na michezo yote Tanzania hapa. Kwa hiyo sisi tumekuwa waathirika wakubwa sana katika Azam walivyostopisha kuonesha mchezo wa ngumi. Kwa hiyo tumekuja kusikiza tujue hatima yake imekuwa vipi, na sasa hivi kesi imepelekwa mbele mpaka tarehe 20. Na mimi ni bondia pekee ambaye nimefika peke yangu hapa kuja kusikiliza hilo, kwa sababu sometimes sisi tukikaa maisha tunategemea ni Azam. Hakuna kitu kingine tunachotegemea hapa nini. Tunategemea mchezo wa ngumi na Azam ndio ametoa kimasomaso. Ibrahim Class anajulikana kote, anasikika huku na huku na huku, ni yote yote ni Azam ambao imesababisha michezo yote. Kwa hiyo kitu kama kitu kidosari kama sometimes kinatuasi mabondia wengi, sio peke yangu tu. Sasa hivi ukiangalia hata kiukweli ngumi zimeshuka. Na pia kumshukuru sana Babu Tale juzi kalipaza bungeni kule kidogo, yani da nimejisikia faraja sana kwa sababu tushapiga makelele sana, tushaongea sana kwa sababu tunawasilika na sisi sio watu wengine. Kwa hiyo mimi kama mwanamichezo, kama ni Ibrahim Class ni bondia ambaye naishukuru sana Azam ambayo nishacheza michezo mingi kupitia Azam. Na kama unavyojua ngumi toka muda mrefu si kwa hazisikiki, hazionekani, zinakuwa kama vichochoroni, lakini tunamshukuru sana Bakhresa ndio kaja katuinua katika mchezo wa ngumi. Yaani tunachoomba tu kwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, iswala liishe mapema, tuendelee na mapambano yetu kwa sababu sisi tunategemea ngumi ndio michezo yetu. Mabondia wengi walikuwa ondoka kwenye ngumi lakini walirudi kwa sababu mwana Azam naye yupo ambaye akatushika mkono. Mimi sikufichi hapa, yani mikanda yote mikubwa sana tunapigania hapa bila Azam. Azam kama nakumbuka toka mabondia toka Marekani wanakuja hapa tunapigania kupitia Azam. Kwa hiyo Azam hapo kishaingia tena kidudu mtu kama hivyo kuleta maneno maneno, lakini na imani kwamba dua ya watu wengi haiwezi kumshinda, haiwezi kutushinda dua ya mtu mmoja. Kwa hiyo tunachoomba tu Mungu tu kwamba kila lenye heri litaisha kwa heri. Litaisha kwa heri.
Shughuli shauri limesogezwa mpaka wiki ijayo. Bado una matumaini makubwa kwamba mtapata nafasi ya kupata kile mnachokitamani mabondia, kwa maana kwamba Azam kushinda ili ngumi zirejee, ama una nini la kusema kwa Azam?
Tuna matumaini hapo kwa sababu sisi tunachoomba Mungu, kwa sababu mpaka walikata rufaa kwa sababu ashaona kweli kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa hiyo matumaini yetu sisi ni hapo, na sisi tunaomba Mungu sana sana madi tu ikesi ishe, tuendelee kufanya maisha yetu ya boxing, kwa sababu si boxing ndio maisha yetu, ndio kila kitu katika ulimwengu huu.
Ushazungumza na Mwamakula hata siku moja?
Mwamakula ni mshikaji alikuwa ni mshikaji wangu. Ila kwa sasa nimeweka pembeni kwanza kidogo. Kwa sababu saa nyingine alikuwa ananipigia simu, wala nisaidie 10,000 5,000. Mimi namsaidia. Yeye anaishi pa Magomeni pale kwa shemeji yake. Kwa hiyo ndio hicho. Kwa hiyo tunasema tu kwamba katuharibia, yani wengi katuharibia. Sio kwamba katuharibia peke yangu. Lakini zote tunajua sasa sometimes hizi ni shida, afu vile kwamba ujue ndio sasa tunapigana vijana. Bibi tuko tunapigana tutengeneze maisha yetu ya baadaye. Kwa hiyo tusitumie sababu labda kusema labda kuharibu kitu fulani na bali labda kupata kitu fulani. Bwana, unaambiwa Mwenyezi Mungu huwa anatenda haki, na kama haki ipo kweli, kama ni haki yake atapata, kama sio haki yake hawezi kupata. Hata kama ni haki sio haki yake ikipata kwa Mungu inakuwa haina kazi. Kwa sababu kashaanza kunitukana akamwambia hata kaniwe mimi msaidizi wa kanisa lake akifungua akipata hela, lakini nasema tu kwa Mungu sio madogo, lakini tuombe Mungu itapokuwa fresh, kesi itaisha na maisha mengine yataendelea.
Mabondia mnajifunza nini kwa Makula alichokiamua? Yani Mwamakula kwenda kwenye vyombo vya sheria na taasisi kubwa kama ya Azam Media, kwa mabondia mnajifunza nini?
Yaani pia tuweze kujifunza kitu, kwa sababu pia ni vitu vilivyofanya ni vya tofauti, yani vya kuharibu maisha ya watu. Kwa sababu sisi tunategemea ngumi, kwa sababu mpaka zimestopishwa ngumi mpaka sasa hivi. Yaani mimi sijacheza, hata promoter yote hajanitafuta kwamba Ibrahim wewe kuna fight inabidi ucheze tarehe ngapi hivi. Ndio ujue kwamba Azam ni kitu kikubwa, kwamba Azam ndio kwa anafanya hadi mapromoter waandae pambano, na promoter fulani anaandaa pambano kubwa hivi na hivi, yani ni Azam. Kwa Azam ilivyotoka Azam na promoter wote wamekimbia wote. Promoter mpaka sasa mwingine usingata ukimpigia simu promoter hata kupokelea simu anaona anaona kama unamzingua. Kwa hiyo toka Azam imeondoka, mimi sija kupigiwa simu na promoter wa aina yoyote kwamba niambiwa kuna mechi na kuna mechi nataka ucheze. Tunapambana wenyewe, na mimi sasa nimefungua kampuni yangu King Class Promotion najiandaa pambano mwenyewe. Yeah, ndio hicho tunachoshukuru Mungu.
Bwana, tukuache basi, tuombe Mungu hiyo wiki ijayo tuwepo hapa na kile mnachokitamani mabondia kitokee.
Yeah, yani kama inavyojua, yani ikija ikifika tu mapema mimi nishaingia hapa, nasubiria tu nisikilie mwafaka wa kesi yetu inaisha lini, kwa sababu sisi ndio tunaumia, sisi ndio tuna njaa.
Asante sana.
Tuko pamoja.